E bwana, kutokea 254 Kenya pamoja na SA South Africa ambako Zarina Hassani anapatikana. Unakumbuka Zari alikuwa ni rafiki mzuri sana Juma Lokole, lakini sasa hivi Juma bwana amehamia moja kwa moja, anaweza nikasema ama ametua na mabegi kwa Tanasha Donna. Hawa wote ni mashemeji zake na Juma Lokole kutokea kwa Diamond Platnumz. Kama ambavyo unafahamu kwamba Diamond Platnumz amekuwa akiwakilisha Tanzania kwenye mataifa tofauti tofauti, lakini hasa hasa kwa ndugu zetu Uganda pamoja na Kenya. Tanasha Donna sasa hivi na Juma Lokole, naweza nikasema humwambii kitu Juma Lokole, sababu sijui ni nini. Huyu jamaa anaonekana anadatishwa sana na vipotabo fulani hivi. Nakumbuka kipindi ambacho Zari alikuwa kimodo hivi, alikuwa akitupostia picha, unaona kishepo fulani, si tipwa tipwa kama sasa hivi ambavyo Juma Lokole anadai. Alikuwa yani, ilikuwa haipiti siku Juma hajamsifia Zari, na nafikiri alikuwa anampigia pia debe hata kwa Platnumz kwamba bwana huyu ni moja kati ya wale watoto ambao una deserve kuwa nao. Sasa sijui nini kimetokea sasa hivi, huwezi kumwambia kitu Juma Lokole kumhusu Tanasha Donna. Amehama kabisa kwa Zari, na before hajaanza haya mambo yake, unakumbuka kuna kama kijibifu kilijitokeza pale katikati kati yake yeye pamoja na Zari, ambapo alifanya interview ama aliongea mwenyewe Juma Lokole kwamba unajua ukimuona Zari live ni tofauti na ambavyo tulikuwa tukimuona kwenye picha ambazo alikuwa anatupostia akiwa South Africa. Alikuwa anaonekana kama kimodo fulani hivi, mwili fulani umejikata, unajua zile. Sasa alivyokuja Tanzania nimeshtuka kwa sababu nimekuta ni kibonge tipwa tipwa, tofauti na zile picha ambazo tulikuwa tunaziona. Hapo ndipo maswali yakaanzia, na Zari alikuja juu na alimuita Lokole kama snitch ama chawa fulani hivi, unajua kwamba afanye tu kazi yake, lakini vitu vingine aachane navyo. Na alidiriki pia kusema kwamba alivyokuja Tanzania yeye angekuwa mbaya basi angemchongea hata kwa Diamond Platnumz aweze kumfukuza kazi Wasafi, kitu ambacho Juma alilamba moto kwamba unaweza ukanisababishia vitu vingi sana ukaniharibia, lakini si swala la mimi kunifukuzisha kazi Wasafi. Sababu aliyoifanya ama iliyofanya yeye Juma Lokole kuongea hivyo sisi hatuifahamu, lakini alisema Zari hana mamlaka ya kumfukuzisha kazi pale Wasafi au vipi? Sasa Juma alichokifanya sasa hivi amenyoka, ama moja kwa moja yeye yupo na Tanasha Donna tu. Kuna picha ambayo ameipiga Tanasha Donna ikionyesha sehemu za kiuno hivi, lakini pia kuna kijipini ambacho kipo kitovuni. Juma bwana ameisifia sana hii picha, na unajua Juma huaga hafanyi kitu bure, yani anakuaga na sababu zake, hawezi akaanza tu kwa kusifia hivi, unajua zile. Najua inawezekana ikawa ni njia mojawapo ya kumkomoa Zari, ama ni mapenzi tu ya kwake kwamba ameona kama Tanasha ni mtu. Kuna muda bwana alikuwa anamdisi sana Tanasha kwamba bwana umepoa, hauna matukio na vitu kama hivyo, lakini ukiona Juma anamsifia sana mwanamke bwana, watu huaga wanahisi pia kwamba inawezekana Platnumz pia yuko nyuma yake, kwa sababu Juma anasifika kwa muda mrefu kwamba amekuwa chawa wa muda mrefu wa Diamond Platnumz ama mbea wake wa muda mrefu au vipi. Na yeye mwenyewe huwa akatai kuitwa mbea, anaamini umbea ni moja kati ya kitu ambacho ana deserve kwa nacho, kwa sababu pia kimempa maisha mazuri. Sasa ameonekana sasa hivi kama anamsifia sana Tanasha Donna, na ukiachana na ambavyo alikuwa anamsifia Zari hapo siku za nyuma. Huyu jamaa ndo wale washikaji ambao mara nyingi unasikiaga ama unaambiwa kwamba wanang'ata na kupuliza. Yaani Juma aking'ata na anapuliza mwenyewe. Hiki ndicho kitu ambacho yeye anakifanya sasa hivi. Sasa hivi nadhani Zari anamjutia Juma, ama anajuta kumfahamu Lokole, ama anajuta kwa nini alikorofishana naye, kwa sababu anaweza akachezea madongo mengi sana. Ni mtoto wa kiume ambaye anajua vizuri sana kuchamba kuliko ambavyo wewe unafikiria. Anajulikana kama Juma Lokole. Sasa hivi Tanasha Donna anaonekana ndo mwanamke ambaye yeye kwa upande wake anamvutia sana. Sijui kama itatokea Tanasha akawa tipwatipwa ama kunenepa, itakuwaje kipindi ambacho atarudi hapa Tanzania alafu tukakuta ni bonge. Je, atamkuta Zari ama atakuwa ameamua tu kumfichia siri? Kwa sababu hatukutegemea kama kuna siku eti Juma Lokole atamkandia Zari kwamba da, sikutegemea kama akija nikimwona live atakuwa na muonekano ambao Nimeuona wa Tipwa Tipwa, yani Tipwa Tipwa ni mtu fulani kibonge hivi, ndo anamzungumzia Juma Lokole. E bwana, tuendelee kusubiri mengine ama mengi ambayo yanakuja kutoka Gospel Lock. Mimi naitwa Samba, time nyingine itakuwa freshi sana.